Jumamosi ya wiki hii kuamkia Jumapili kule Tabora ilikuwa ni zamu yao kuwekewa maneno. Fiesta 2022 imetia nanga na imefanyika katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi kwa kiingilio cha shilingi 5,000. Kama ambavyo naona, hii hapa ni video ikionyesha mahudhurio makubwa kabisa huko Tabora. It was amazing, packed, full packed. Aliyetia fora zaidi kama ilivyokuwa Sumbawanga ni yule yule Ray Vanny ambaye awamu hii ameingia kwa staili tofauti. Awamu hii ameingia na Semi-Trailer, lori kubwa kama hili ambalo naliona hapa. So ameingia hapo, kunapigwa hiyo background ya ngoma yake ambayo inasema tu chui chui, taratibu kabisa. Watu hawajui jamaa ataibukia wapi. Kumbe kule nyuma pametengenezwa set ambapo ni kitanda, anaonekana jamaa akiwa amevalia nguo zake hizo nyekundu pamoja na mrembo akiimba wimbo pamoja pale, kama video shoot fulani hivi. Amazing stuff. Sasa inasemekana kwamba maandalizi yote haya ya kuingia na Semi-Trailer yamemcost jamaa takriban shilingi milioni 20. Sasa unaona kwamba sijui ni kiasi gani analipwa, kwa sababu pesa nyingi sana inaishia katika maandalizi na jinsi anavyoingia, anajipanga sana. Ukiangalia hizi hapa ni video ambazo amezishare kwenye Insta story. Angalia hii Semi-Trailer iliyofanywa, imewekewa turubai ambazo zimewekwa picha yake Ray Vanny. Upande mwingine amechora chui, alafu maneno Chui Truck, alafu kuna hizo label au logo ya NLM, Next Level Music. Alafu nyuma kabisa kuna picha kubwa yake Ray Vanny. Ukiangalia vile vile kwenye matairi pamewekwa katikati pale logo ya NLM. Kwa hiyo imefanyiwa branding fulani hivi kuendana na yeye mwenyewe Chui pamoja na lebo yake ya NLM. Kwa hiyo unaona hapa ni uwekezaji fulani hivi mkubwa kabisa katika kutengeneza uingiaji wa tofauti. Hongera sana Chui, kwa kweli atazidi kutushangaza na namna anavyoingia katika show za Fiesta. Sijui katika mikoa mingine atakuwa anaingia na stunt gani, lakini unaona kwamba jamaa anajipanga sana katika uingiaji wake. Big up sana kwa Ray Vanny and kwa wote waliotumbuiza katika Fiesta Tabora.